Mwezi wa pili tarehe 29, 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge alifanya ziara katika halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, ambako ndio jimbo la mbunge Profesa Sospeter Muhongo. Baada ya kufika katika halmashauri hiyo, aliweka jiwe la msingi katika jengo la utawala la halmashauri ya wilaya Musoma, kisha kuelekea katika kijiji cha Bwai Palace kilichopo katika jimbo hilo la Musoma Vijijini kuzungumza na wananchi, na moja ya changamoto iliyowasilishwa ni ukosefu wa maji. Lakini pia mbunge wa jimbo hilo Profesa Sospeter Muhongo alieleza mambo ambayo yamefanywa katika jimbo hilo na serikali, huku changamoto ya ukosefu wa maji katika baadhi ya maeneo nayo ilikuwa ajenda.
Kweli Waziri Mkuu, hapa mahitaji yao ni maji ya bomba. Wako karibu na ziwa, lakini hawana maji. Kwa hiyo mimi nimeomba huko wizarani, majibu ninayo, lakini leo sipendi kuongelea mambo ya mradi wa maji ya Kiriba. Ni vizuri niache serikali yenyewe itamke. Hawa wananchi katika utekelezaji wa ilani, sisi Musoma Vijijini jimbo letu, na naweza nikasema kwa kujiamini kabisa, ni katika majimbo bora tatu ndani ya nchi yetu kwenye utekelezaji wa ilani ya CCM. Na hii ni kwa sababu sisi tunajiongeza. Serikali kuu inatupatia fedha, hawa wananchi huku kwetu wanachangia nguvu kazi, wananchi hawa nao wanachangia fedha zao, mbunge anachangia, madiwani wanachangia, viongozi wa serikali za vijiji wanachangia. Ndio maana kwa miaka 2 tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 600.
Baada ya maombi ya mbunge kuhakikisha vijiji ambavyo havina maji vinapatiwa, waziri wa maji Jumaa Hamidu Aweso akawatoa hofu wananchi wa Bwai kuwa maji yatafika katika maeneo hayo tena kwa wakati.
Hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi waziri wa maji sitokuwa kikwazo kwa wanakiriba kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo maelekezo kwa mhandisi wa maji, tunatambua unapojenga mradi mkubwa, bomba kuu linapopita katika kijiji upande wa kulia na kushoto, wananchi wa vijiji vile lazima wapate huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayotoa, kazi ya kuyatoa maji katika bomba kuu na kuyaleta hapa Kiriba ianze mara moja, ili wananchi hawa wa Kiriba waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Majibu ya waziri wa maji kwa wananchi hawa yakamfanya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge kuwapa faraja wananchi wa Musoma Vijijini katika sekta hiyo ya maji, kuhakikisha kila mwananchi anapata maji safi na salama.
Hatutoi maji hapa tukawapeleka Butiama bila huku kuwa na maji. Maanake ni lazima maji hayo yasambae kwenye vijiji vyote huku na kuongeza miradi mingine ili kila kijiji kiwe na maji ya kutosha. Ndugu wananchi, kazi hii inaendelea, haiishi leo, ni endelevu na ndio maagizo ya rais wetu.
Ahadi kubwa ya serikali kwa wananchi wa jimbo la Musoma Vijijini na mbunge wao ikatolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambapo amesema serikali itapeleka miradi ya kutosha katika jimbo hilo.
Profesa huyu msije mkampoteza huyu. Huyu profesa huyu kwanza ana heshima serikalini, rais anamjua vizuri na anampenda sana kwa sababu ni kiongozi mahiri. Sisi huko, mimi waziri mkuu tena, Profesa Muhongo tena, huyu ni profesa. Profesa, mimi hata huo sijaufikia bado. Kwa hiyo mmechagua kitu kizuri, nataka niwahakikishie mipango yenu yote ametuorodheshea na tutawahudumia.
Upande wa barabara nako kaguswa, hususan barabara ya Suguti Makojo hadi Busekela, ambapo naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema pochi la mama limeshafunguliwa kuhakikisha barabara hiyo inatengenezwa kwa kilomita zisizopungua 40.
Tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda wowote barabara hii itatangazwa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali tuanze kuijenga hiyo barabara yote, tukianza na kilomita 40.